Kuna watu wamekuwa na uoga kwamba mimi siwezi kula chakula kingi, ukifanya mazoezi utakuwa unakula vyakula vingi. Hapana, rasha, usidanganyane kitu kuhusu hicho. Mkazo wa kuweza kula ndio upo, lakini usimfanye mtu akaogopa kwamba schedule yake ya chakula kwamba imuogopeshe kufanya mazoezi. Hapana. Kwa mfano mimi nimenunua wali huu hapa 2500. Najua hata kwenu upo. Umewekwa samaki, maharage, mboga za majani na mchuzi. Actually mama amenipunja maharage na baadaye nitamwambia amenipunja maharage kwa sababu mimi napenda sana maharage. Sawa. Mchana huu nakula maharage. Baadaye nikielekea mazoezini nahakikisha napata ile supu ya buku jelo, au sio? Supu ya buku jelo na ndizi tatu, kwa sababu gym ambayo naenda mazoezi tunafanya kwa shilingi 1500 kwa brother yangu Hilal. Kwa hiyo budget iko kawaida. Kwa maana hiyo, issue kubwa ya kuongea hivi ni kwamba kuwa motivate vijana kwamba wasiogope kufanya mazoezi kwa kuhofia kwamba eti chakula hakitoshi. Hapana, chakula chako hicho hicho cha kawaida unaweza ukakitumia na mazoezi ukafanya, kwa sababu mazoezi it's our daily life, ni maisha yetu ya kila siku. Usiogope kufanya mazoezi. Na wale wengine wanaosema kwamba si bila supplement huwezi kujaa, si hapana, utajaa kwa vyakula vizuri, ila supplement inasaidia ku fast forward matokeo. Tuulize kitu chochote ambacho kinahusiana na mazoezi pamoja na vyakula kuhakikisha unakaa kwenye form iliyopoa. Narudi tena na mama, maharage amenipunja, maharage amenipunja. Eh bwana, kula vyakula vyako hivyo hivyo vya kawaida na kandamiza ngumi za push up kama kawaida, piga tizi kama kawaida, ukae kwenye form na mwisho wa siku kila kitu kitakuwa poa. This is VFITTZ. Don't get it twisted, baby.